My good people, this is not Udaku, it's something out clear. That's why I say sometimes don't post your babies kwa mitandao. Huyu ni Baba Levo aliweza kupost something about her son, anamuita Lukuga ama Platinum, and he actually got what he wanted. For instance, there was some mixed reactions, some comments, wengine wakimuita babu na haribu watoto sasa hizo. Pua zinapumua mlio kama treni. Some replies though, and then he got these comments. Wow, jamani, mbavu zangu. These are some of the fans, eh? They are commenting, but you can feel the is it the negativity? Because you know that some people will talk. Mmefanana sana, hongera, una damu kali sana. That's someone saying, and someone is saying atakuwa anapika kila siku, maana kawa na mdomo zaidi yako. We wabongo eti masikio ya nani? Kwa hiyo mamake anamjua okay, mzuri, ila masikio yana nini sasa? Pua yako hiyo, huyu wewe kabisa, macho ya baba. Haha, ndugu yangu, mbona umejizaa? And actually I think when he was posting this, alikuwa anataka watu waweze kuona na waweze kutoa comments, of which ziliweza kufululiza. As you can see, mjukuu wa Mwambino, kwa kweli da, huyu ni Baba Levo mdogo. Hey, mbona kazaliwa na sura ya mkubwani? Alafu emoji ya mshangao, mmefanana pua bro, kama baba yake. Sawa mkubwa, pua sasa, this is Baba Levo. We, no cheating bro, congratulations. Some people are so unforgiving. When you post something, instead of you getting the positive ones, they'll make you feel worse, feel bad. And this is what they're doing. No. Ati mtoto wa nyoka ni nyoka. I hope you've seen that. Umemharibu mtoto, sio kwa pua hiyo. Litoto mwingine anasema positive wana litoto li nzuri we. Mtoto wa chawa ni chawa tu, mbona amekaa kichawa chawa? Unachafua dunia ndugu, naona hata humu mabinti wa okay. Da, I say sio kwa kuharibu huko mtoto. Mtoto umem, okay. Hilo pu. So all these people waliona pua lake ni kubwa and all those stuff. Hope you can see for yourself these comments, msiseme najisomea. Sura ndio yako, rangi ya wengine. Kuwa makini wewe, mpigwa wewe. Kumaanisha nini? Huenda akawa sio wake, maana Baba Levo ni sio mweusi, sio mweupe ako pale, lakini mtoto mweupe hapo 100% hicho kitu ni chako, baba kama mwana, baba kama mwana. Mwingine ameconfirm, mwingine anasemaje? Da, hujapiga kabisa, DNA ishajieleza. Umeharibu kweli kweli, sura macho niwache kabisa. Da, cheki kufanana, handsome boy kila, ila pua kafanya surgery. I'm not saying something. Jingle bells two kipuas. Mjukuu wa Mwambino hujapigwa kaka hapo uhakika. Edit hiyo. Chawa mtoto wa Diamond huyo, toto pua kama biringanya. Shida wasichana kudate wazee ndo hii. Mtoto anatoka kama ashazeeka. Wow, wow. Si wafaa wa. Umepigwa, mbona masikio yake ni kama ya popo? Wow. Watu wanachuki babu. Let me tell you my friends, oh, before I finish, before I say something, ukiona mtoto amefanana hivi ujue hilo ni bao la asubuhi, yaani ile alfajiri ndio mnamgeuza mtu unampelekea. Oho.
Afadhali ningejua singesoma hiyo. Anyways, imejizaa tu. Baba pua mtoto sikio ila rangi mwenetu kaweza. Inasema at least kama sio pua na sikio, rangi iko fiti. Siku hizi hatufosi utampumua pua zikizibana tunasema okay, kachawa kadogo na chawa kubwa na angalia unyama. Aha, midoli miwili. Ha, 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 aro. Kweli mtoto kajua kufanana na wewe. Mtoto anakuwa kama nguruwe. What is this, man? Hiyo pua anadhani kanajutia. Okay, all these messages, all these 99% of these comments are pure hate. Only 5 or 3, hata zifiki 10, they are congratulating this man for having that kid, man. So that's a good and a fair warning, my viewers, my subscribers, my people. If you ever happen to have a baby, if you have some personal issues, don't post them online. Facebook, Instagram, GK, if you have a faint heart, because you're going to be bashed, utakemewa, and then you at the end, you lose hope if you wanted to be a content creator. God damn it. Subscribe, like, share, and comment, and share your thought. Is it good to do bash someone's kid like that? Inafaa? Is it? Or should we? Sitaki kuongezea. Jibu hilo swali, is it good to correct someone's child, man? Una comments zingine ambazo hazifai. Umeangalia features zake, umeanza kucomment. That's so bad and so rude. And yeah, subscribe, like, share, and comment. Peace out and see you in the next one. Mwarabu TV, all day, every day. Presenter Pantudu. Huh? Presenter Pato ndani ya mjengo. Peace out.